KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ni yule mtangazaji ninayejua watangazaji wenu wanatangaza matangazo ambayo ni fake, na leo tuko naye na mmoja kati ya vijana ambao ni wa kujivunia, best comedian wa miaka miwili mfululizo, Gatuso Anyanga. Lakini kikubwa sana kilichotufanya tumkaribishe leo, kwanza tumpe tu karibu zake kutokea nje ya nchi. Unajua vijana ambao wanatoka nje kwenda kufanya kazi, ametoka hapa ameenda Buja na amefanya kazi pia, tujue nini kinaendelea kule na alifanyeje fanyeje na mambo kama haya. Najua utakuwa hapo unanisikiliza. Niseme tu asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia KASACO TV. Kikubwa ni kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa KASACO TV. Kumbuka kwamba bila connection hatutoboi. Connection yako inaweza katufanya tukatoboa mwaka huu, na tukiwa naye Gatuso Anyanga. Mambo vipi?
Poa brother, niko poa.
Ni aje? Gatuso, ile safari sasa, tuanze kwenye ile michongo ya mpaka ukafikia kwenda Burundi na vitu kama hivyo, ili kaje? Maana hapa nyuma yako hapa kuna tetesi nyingi na vitu vingi tulivisikia vinakuhusu, yani kama mawe yanakupiga alafu yanampiga mtu ambaye yupo kikazi Burundi, ili tuchanganya hii.
Mimi nilienda Burundi kufanya kazi.
Yes.
Ya, na hiyo mawe mimi mwenyewe niliyaona, lakini sikukabiliana nao sana kwa sababu nilikuwa kikazi.
Aha. Yes.
Ya,
Ulikuwa nje ya nchi sasa, zile connection mpaka utoke nje ya nchi, ilikuwaje ukakutana na ule mtu ambaye alikuita nje ya nchi kufanya kazi, au ni kwamba kazi ambayo ulienda kuifanya ni ya kwako ukaona inastahili mazingira ya nje?
ya kazi nilienda kufanya ni ya kwangu.
Yes.
Isitoshe kule nilikuwa na connection ya mashindano ya wasanii wa zone ya Fizi.
Yes.
Ya, na hisi ndio nilipeleka kule. Lakini hayo mashindano yatafanyika tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024.
Yes.
Kwa nimerudi kwanza kufanya kazi nyingine huko afu nitaenda malizia kule.
Okay. Alafu utarudi utamalizia mashindano yako.
Ndiyo.
Okay, vizuri sana. Na kwenda kabla ilikuwa inatokana na nini? Maana mashindano yamerudishwa ama ni kwamba ulienda muda ambao sio?
Nilienda muda ambao sio, na nilienda kabla ya mashindano haja kuwepo, nifanye kwanza kazi ya ukaribu na kule.
Yes. Yeah.
Ya, ndio maana nilienda mapema.
Yani ufanye kazi ya mazingira ya kule ili mradi kwamba mashindano yakija uwe na kazi ambayo unajivunia kwamba hii kazi yangu nitaipeleka kwenye nafasi yao.
Ndiyo.
Okay, sasa baada ya kufika Burundi hakuna connection zozote na wasanii wengine ambazo ulizipata labda?
Nilipata connection na kundi moja ya wasanii wa Kirundi.
Yes.
Walikuwa wanapenda tucheze movie. Hivi nitarudi kucheza nao movie nikirudi.
Yes.
Kwa sababu kuna mambo nakuja kufanya tu next week hapa tena nitarudi.
Yeah. Okay. Hizi gharama sasa management inahusikaje hapa? Maana kutoka hapa kwenda Burundi, kurudi kwenda Burundi imekaaje?
Management mimi nasapotiwa kidogo tu na mtu mmoja.
Yes.
Ya, pamoja na familia yangu mimi nanisapoti sana.
Okay.
Ya.
Okay, vizuri sana. Na labda kwenye familia yako sasa nani anahusika sana kwenye kukusapoti?
Ya, kiupande wa familia mimi nasapotiwa na watu wawili sana ambao wanahusika sana ni support.
Yes. Ndio.
Nasapotiwa na brother yangu anakuwaga anaitwa Vipu Link.
Yes.
Ya, pamoja na mke wangu.
Okay. Okay, vizuri sana. Hapa nyuma ulituambia kwamba kuna watu wanafanya vitu tofauti kidogo kwenye kundi lako, na ukasema wakiendelea utaachana nao. Vipi tuzisikie zile vurugu ziliendelea ama mmetengeneza?
Zile vurugu ziliendelea vile na nikaachana nao kweli kwa sababu ni kazi tatu hivi nishafanya za kwangu peke yangu.
Yeah. Yes. Aha, kwa nyuma kidogo tena hapa ulikuwa unafanya na Kifaro. Mlikuwa mnafanya zile comedy za kuchangia, pia mlikuwa mnafanya hadi na ngoma mnachangia. Kwa upande wake hii imekaaje? Bado yale mahusiano yapo ama kuna itilafu?
Hapo ni hitilafu kidogo imetokea lakini sio sana.
Yes. Aha. Kwa hiyo lakini kazi tuzitegemee zitakuwepo ama vipi?
Kazi zitakuwepo.
Ndio.
Zitakuwepo lakini hazitokuwa na kisindo kama gisi tulikuwaga mbele.
Yes.
Tulikuwa tunafanya kazi za ushikaji na ukaribu sana.
Yes. Kati yako na wewe na yeye nani alianza kumuona mwenzake? Mwanangu tu tunafanya hivi. Watu wanaweza taka kujua hili labda.
Kati yangu mimi na Kifaru alianza kuona mwenzake.
Yes, nani alianza kumcheki mwenzake, mwanangu tu tunafanya hichi kitu?
Kifaru ndo alinicheki mimi.
Yes. Okay, na baada ya pale mkafanya, lakini mlikuwa mnafanya kishikaji.
Ndiyo.
Hamna mtu kulipwa pale nini?
Hamna kabisa.
Yes, mlikuwa mnaziandaaje sasa kwamba tumefanya kishikaji, kuna zile gharama ndogo ndogo, labda wewe kuna vitu unaweka hivi nini? Na vitu kama vile zile gharama ndogo ndogo zilikuwa zinafanyikaje sasa?
Uzuri gharama mimi nilikuwa fahamu mwenyewe.
Yes.
Aliniambia brother, kuna kazi nataka tufanye na hiyo kazi tunataka tugusie mada ya kitu fulani.
Yeah.
Ya, kwa siku fulani naweza nikapenda tufanye hivyo.
Yes.
Nikamwambia poa, hakuna shida kwa sababu ni mwanangu. Ikabidi nitumie gharama yangu mimi mwenyewe.
Yeah.
Kama kununua makeup, nguo za kufanya nazo ile kazi nanunua, naenda tunafanya.
Yes. Yes. Burundi ni pazuri, labda mtu anaweza kataka kujiuliza Burundi ni pazuri kwenye kazi za komedi ama vipi kwa upande wako?
Burundi ni pazuri sana.
Yes. Ulivyofika nani alikupokea kwanza ili tuone umeanzia wapi, maana tumesikia umepata tu connection moja na we ni moja kati ya best comedian wa hapa kwetu, ni miaka miwili mfululizo mpaka muda huu.
Kwenye kazi.
Kupata connection moja kidogo inatushtua.
Kule nilipokelewa na wasanii watatu.
Yes.
Nilipokelewa na wasanii watatu wote najua ni wasanii wa Kongo, lakini walikuja kunipokelea Uvira.
Yes. Yeah.
Nilipokelewa na Ganzolinzo, anatumikia kazi Uvira.
Yes.
Nikapokelewa na Belami Muka pamoja na Jackson wa Kizazi Kipya.
Yes. Okay. Au Jackson amerudi, mlirudi pamoja ama vipi?
Hapa nenda alitangulia huko.
Alitangulia hapa. Na mapokezi uliyaonaje labda kule kwa wakati wanakupokea wale watu ambao kidogo Jackson na Belami Muka ndo kidogo tunawaelewa kwa mazingira ya hapa kwetu?
Ndio.
Yes.
Mapokezi yalikuwa vizuri tu kwa sababu waliona posti zangu na posti na kuja.
Yes.
Wakaja kunitangulia kunipokea huko.
Okay.
Ndio.
Vizuri sana. Na hakuna project yoyote kati yako na Jackson na Belami labda ambayo ilikuwa kidogo inafanya kama kuconnect mambo yenu hivi?
Ya, nilifanya project moja na Belami Muka.
Yes.
Jackson sijafaulu kufanya naye project kwa sababu siku hiyo alikuja kunipokea, najua alikuwa mratiba zake za kurudi huko.
Yes.
Lakini angeendelea kule tungefanya project moja naye pia.
Okay. Vizuri sana. Tumezungumzia mwanzoni wa kipindi chetu kwamba kuna mawe ambayo yalikuhusu, yani mawe ambayo yalikuhusu wakati upo Burundi, kuna mawe ambayo yalitupwa huku kwetu. Kuna kale kamsemo ka ngangata forme mwana naye atikala kana secret moko. Hichi kitu hichi kilikuhusu kwa upande huu. Moja kati ya makomedian wa hapa nyumbani alisema kwamba wewe ni mwanae kikazi, na kama ulikuwa unachukua hizi siku zote hapa za nyuma ni kwa sababu yeye alikuwa na itilafu kidogo, hali ya usalama labda kwenye mwili na vitu kama hivyo ilikuwa haipo sawa, lakini hivi amerudi na anakuja kuchukua vitu vyake. Kwanza tuanzie hapa kwenye vitu vyake. We kuna mtu alishawahi kukupa vitu vyake labda ukafanya navyo ili vikatufanya sisi tukuone una shine labda na vitu kama hivyo?
Hakuna mtu maisha kanipatia vitu vyake.
Yes, labda kuna connection mnazijua kwamba mwanangu ukishika kaka kitu nini, tunazoea kuita ponga, ukishika kaka kitu kwamba hapa lazima uchomoe mwanangu.
Bado ule jamaa kwanza mimi sijawahi kufanya naye kazi.
Yes.
Na isitoshe tena alisema eti yeye ni babangu wa kazi.
Yes.
Nishangaa sana kusikia anasema hivyo.
Aha, labda tuanzie hapa hapa. Ni yeye amesema kwamba ni baba yako wa kazi. Labda yeye alisema kwa kuwa alitangulia kuanza kazi kabla yako ama vipi? Tuambie wewe na yeye nani alianza kufanya kazi labda.
Mimi ndo nilianza mbele yake.
Yes.
Mimi ndo nilianza mbele.
Okay. Kwa yeye kusema kama ni baba yako, hii engo uliichukuliaje kwa upande wako? Maana ulimeanza kazi kabla yake na una shine kuliko yeye, kwa upande wako hii imekaaje?
Mimi nipokea tu nikielewa kwamba alitaka tu aniongelee, huenda labda vitu vyake na vinaweza vikaenda kupitia kuniongelea mimi.
Yes.
Kwa sababu wakubwa wanasemaga mti mdogo ukiota chini ya mti mkubwa unapenda upambe sana kuzidi ule mti.
Yeah. Yes.
Unashindwa kujua ile mbolea imepata kwa sababu ya majani ya ule mti mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema tu ataelewa nikimwambia hivyo.
Okay.
Lakini sijawahi kufanya naye kazi. Mwaka juzi tulikuwa nao kwenye vipengele vya mchekeshaji bora.
Yes.
Kundi yao yote nimewanyang'anya tunzo mimi.
Okay.
Na ndo baba wa sanaa sasa.
Yeah.
Baba wa sanaa unanyang'anya kundi nzima, unafikiria nini?
Ndio. Amesema kwamba kuna itilafu zilikuwa zinatokea ndio maana ulinyang'anya. Yeye ameweka wazi ila kwamba ni baba yako kiuchekeshaji na vitu kama hivyo.
Hapana, yeye sio baba yangu.
Yes.
Yeye sio baba yangu. Kazi za mimi nazifanya, huenda yeye hawezi akazifanya. Kwa sababu mimi napambania.
Yes.
Mimi sanaa naiwekeza sana, sanaa ndo maisha yangu.
Okay.
Unaona, na kuna watu wengine wanafanya tu kwa sababu ni kufanya, nifanye na mimi nionekane YouTube.
Yes.
Lakini hawana malengo na kazi.
Okay.
Najihisi tu alisema kwa kuporomoka tu vru, acha niseme hivi, huenda labda hii exclusive inaweza ikaonekana.
Mm. Uko juu.
Unaona.
Yes. Lakini we unavyofuatilia kazi zake, ana nusu hata ya kufikia kazi zako?
Ana lolote la kufikia hata kazi zangu. Yaani hata wachange kundi yao yote.
Ndio.
Hakuna maana nifikia kazi zangu.
Aha, tuzungumzie ule msemo sasa wa Ngangata Forme. Hii ilikuwaje kwa upande wako? Kwamba mshawahi kufanya chochote ambacho kidogo ukasema ah, jamaa ameni, yani hata ule ushauri labda mshawahi kupana hata ushauri wa muda wowote labda?
Ya, kuna kipindi nilikuwa chat naye WhatsApp.
Yes.
Yaani ni kama Mungu tu aliniambia nifanye naye kazi, kwa sababu ningefanya naye kazi ikaja kutokea yake nganga ta forme. Mimi mwenyewe nishindwa kuielewa.
Yes. Yeah.
Hawezi ukaambia mtu nganga ta format kana secret, maana sijui kama moko eti wewe ndio unamtengeneza kipindi hamjawahi kufanya chochote.
Yeah.
Hata mawasiliano tu ya kawaida, ule jamaa kwanza najua anapata simu makao hapa.
Yeah.
Mawasiliano tu ya kawaida alikuwa hayapo.
Yeah.
Sasa ukuje uniambie eti yeye ndo anifundisha mimi kazi. So alidanganya tu.
Yes. Okay, vizuri sana na najua tumefanya mengi sana lakini tumezungumzia mengi sana lakini tuzungumzie mawe mengine ambayo yalikukuta kutoka kwa makomediani, na nafikiri kuna mtu alisema kwamba yeye amekushinda kila kitu, yani kila kitu, na mwaka huu anahitaji kuchukua tunzo ili akushinde kabisa, yani usisikike tena. Kwa upande wako labda kipi cha Chapchap ulitakiwa kumjibu kwa muda ule ambao ulikuwa Burundi lakini haukupata nafasi labda?
Ya, ni kweli mimi sikupata nafasi ya kumjibu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi.
Yeah.
Lakini nilihisi tu ipo siku itafika nitamjibu.
Yeah.
Ya, kwa sababu mi naangaliaga mtu usemi wake. Ni kweli ule brother ni mkubwa sana, alianza kazi mbele yangu na yeye kama ni msomi, amesoma, mimi sijabahatika.
Yes. Yeah.
Unasikia? Na ni mkubwa kwangu kiumri pia.
Yes.
Unaona?
Ila kikazi pia,
Kikazi mimi ni mkubwa kwake.
kikazi kwamba kutangulia hivi.
Yeye tena ametangulia.
Yes, ametangulia kabla yako kikazi.
Ndiyo.
Yes.
Lakini kiukubwa wa kazi za kwangu ni kubwa kuzidi za kwake.
Yes. Unaamini mwanafunzi anaweza kamzidi mwalimu?
Ndiyo.
Aha.
Naamini hivyo kwa sababu huenda labda unaweza ukamfundisha mtu ile kipindi ambapo unamfundisha wewe sio gisi itakuwa kipindi na anafundisha wengine.
Kuna mtu ameniambia kwamba mwanafunzi anaweza kamshinda mwalimu kama ana hamu ya kujua kitu, kwamba wewe umemfundisha kidogo, anaenda kwa mwalimu mwingine hivyo na hivyo, unajikuta kwamba yeye amefundishwa na walimu wanne, wewe ulifundishwa na mmoja, utofauti unakuwepo.
Ndiyo. Utofauti utakuwepo.
Hii ni kweli yani?
Hiyo ni kweli, utofauti utakuwepo. Si ule ameshatembea kwa walimu wanne afu umebaki kwa mmoja.
Yes. Yes. Kwa ule uaminifu wa kwamba mwalimu anaweza kashindiwa na mwanafunzi upo kwa hiyo njia.
Upo.
Okay. Ni kipi ambacho ulitakiwa kumjibu sasa brother baada ya kusikia zile kauli upo kule Burundi?
Mimi naweza nikamwambia tu brother ajikaze.
Yes.
Ajikaze sana tu kwa sababu hizi kazi ambazo tunazifanya sisi kwanza tunakosea sana kutangaza eti mwaka huu sijui huu dogo nitamuonyesha kama ni mkubwa sana.
Yeah.
Unaweza ukasema hivyo tena nikachukua, nitamfuata tena hapa.
Yes.
Unasikia?
Yeah.
Lakini kikubwa tu ni kupambana. Juhudi yake ndio itamfanya apate hiyo tunzo, kwa sababu ni mwaka wa pili huu na yeye kwenye vipengele niko na mnyang'anyi.
Yes.
Japokuwa ni mkubwa lakini atabidi tu apambane. Kila mtu anapambania haki yake hapa, unaona?
Okay, vizuri sana. Tuambie sasa project ambazo zimeandaliwa mwaka huu, endapo kutakuja kuwa mashindano, unasema hizi project zangu ambazo nimeandaa lazima nichukue tena na kukamilisha ile miaka 5 ambayo ulituahidi kwenye kipindi ambacho tulifanya siku unachukua tunzo.
Ya, niko na project nyingi sana za huu mwanzo wa mwaka hivi ambazo nimeziandaa.
Yes.
Na project, kila project najua hii nikipeleka ipambane, itapambana kwa sababu zote ni kali.
Yes. Yes.
Unaona? Isitoshe napenda niache na ahadi hiyo miaka 5, nitafanya hivyo na nitachukua hadi miaka 5, afu baada ya hapo nitaishia kushindana tunzo za hapa kwetu nyumbani.
Kwa maamuzi yako ni kwamba ukiacha kushindana tunzo za hapa nyumbani uhamie wapi?
Na mia kupambania tunzo za nje.
Nje.
Kwa hiyo msanii anajidai wa hapa nyumbani mwanaweza kazi, anifuate twende nje tupambanie nje.
Yes. Okay. Nje sasa kule tunaona mwaka huu ndio umeanza kwenda Burundi, umeenda mpaka Congo. Lakini hatujui kwamba kuna project hizi ambazo ulituambia hapa, lakini labda kuna mawazo mengine ya project zingine ambazo labda hatujazizungumzia hapa.
Ndio, no, kuna project nyingi ambazo hamjazizungumzia hapa.
Yes.
Na hizo project zitakuwa kama surprise kwao.
Yes.
Yaani sitaki hizo project watu wazijue sasa hivi.
Wasijue mapema, yeah.
Ya ndio, kwa sababu nitatengeneza kama surprise fulani kwao, kama zawadi.
Okay.
Ili mradi wakiangalia hivi kitu ambacho nimekifanya waje kusema kweli huyu mtoto ni mtoto lakini anachokifanya ni kikubwa.
Yeah. Yes.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Waambie tu chochote kutokana na kile tumesikia mengi sana kutoka Burundi na vitu kama hivyo, lakini labda una chochote cha kuwaambia ulichowaletea kama zawadi kutoka Burundi, mashabiki zetu wa KASACO TV.
Ya mashabiki wa KASACO TV niseme tu nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Na nimerudi kidogo nyumbani. Kwa na waletea tu shukrani na kuambia mashabiki wa Kasaco TV ili mradi wao wa kwanza kupata habari za Kasaco TV wa subscribe channel ya Kasaco TV na kucomment pia na kushare hata kuchangia upendo kwa ndugu zetu wa Kasaco TV.
Yes.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Tuseme tu asante kwa muda wako, pia asante kwa muda wako wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Tuseme hatuna la ziada, tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye bye.
Asante.
Kasaco TV, we make it happen.